Msanii na mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Baba Levo ameandika ujumbe mzito kuelekea kwa bosi wake, kwa rafiki yake, kwa mtu wake wa karibu na mzazi wake kama vile ambavyo amekuwa akimuita yeye, kwa maana ya Diamond Platinumz. Ujumbe mzito ambao umebeba hisia kubwa, ujumbe ambao kila mmoja ameutafsiri kwa namna yake, na wengi wakawa wanajaribu kujiuliza kwamba mbona kama vile Baba Levo amefika mbali zaidi. Lakini yote kwa yote sijui kama ilikuwa ni kwa sababu tu ya shukrani, kwa sababu tunaelewa Diamond Platinumz aliapia bungeni kwa ajili ya Baba Levo, and of course kwa Baba Levo ilikuwa ni kitu kikubwa sana katika maisha yake, kitu ambacho kimepelekea sasa yeye kuona ni kama vile ndoto zake zimetimia to the maximum, and of course ameweza kumshukuru Diamond Platinumz kwa hiki ambacho ameweza kukiandika. Mimi nitaenda kukusomea hapa, alafu mwisho wa siku wewe utakuja kuniachia comment yako kuhusiana na nini ambacho unadhani Baba Levo ama nini maoni yako kutokana na hiki ambacho Baba Levo amekiandika katika huu ujumbe. Lakini kabla sijaanza kukwambia ama kukusomea kile ambacho ameweza kukiandika Baba Levo kuelekea kwa Diamond Platinumz, naomba nikukumbushe, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kitazama hapa. Mimi naitwa Gabi Official na kuomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe, alafu twenzetu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ukapate kusikia huu ujumbe ambao Baba Levo ameweza kumwandikia bosi wake Diamond Platinumz, ikiwa ni ujumbe ambao umejaa upendo, shukrani, lakini pia na kila kitu ambacho Baba Levo anaamini kwamba Diamond alikuwa na deserve kukipata, ingawaje akasema kwamba hiki alichokiandika anaona hakijabeba maana nzima ya kila ambacho anakifeel katika moyo wake. Lakini yote kwa yote, ukikisikia hiki ambacho Baba Levo amekiandika hapa, basi naamini kabisa utaelewa kwamba Baba Levo alikuwa anamaanisha nini hasa kwenye ujumbe ambao ameweza kumtumia Diamond Platinumz. Sasa twende moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho nikusomee huu ujumbe kwa sababu ni mrefu kidogo, lakini twenzetu pamoja. Sasa ameandika kama ifuatavyo: Ndugu zangu wa Tanzania, wapenzi wote wa burudani, kwa unyenyekevu mkubwa na moyo uliojaa shukrani, naandika ujumbe huu mzito na wa kihistoria. Ilikuwa ni siku yangu ya kihistoria sana, siku ya kuapishwa kwangu kama mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Heshima ambayo Mwenyezi Mungu na ninyi wananchi wangu mmenikirimia. Leo kati ya kila kitu kilichotokea, kitu kimoja kilitikisa anga la furaha yangu na kuweka muhuri wa baraka kwenye sherehe yangu. Ndugu yangu, rafiki yangu, kiongozi wangu na mwanafamilia mwenzangu wa WCB Simba, Diamond Platinumz alikuja bungeni kushuhudia na kunipa heshima hiyo kubwa. Kujitokeza kwako kaka kumenigusa sana kuliko maneno yanavyoweza kueleza. Uliacha shughuli zako nyingi za kimataifa, mipango mingi ya biashara na majukumu lukuki ili tu kunipa sapoti ya ana kwa ana. Hukuja kama star wa Bongo Flava, ulikuja kama baba mzazi anayemtegemea na kumwamini mwanaye katika safari mpya. Mchango wako katika maisha yangu sio tu katika mziki na burudani, bali hata katika kunijenga kama binadamu mwenye nidhamu na heshima, hauwezi kusahaulika. Ulisimama na mimi wakati wa dhiki, ulinipa fursa na kutangaza utashi wangu, na ulinifundisha pia maana halisi ya kujituma. Ndiwe uliyeninyanyua na kunijenga na kunionyesha njia pia. Jambo hili la kuja bungeni ni dhihirisho lingine la upendo na jinsi unavyothamini watu wako wa karibu. Wengine wanaweza kushangaa na kubishana, lakini mimi sikukosea kukuita wewe Diamond Platinumz baba mzazi. Hili sio jina la kitoto au la kubeza, ni cheo ninachokupa kwa moyo safi na shukrani za dhati. Wewe ndiye uliyenilea kama msanii na hata sasa unanilea kijamii na kisiasa kwa ushauri wako. Wewe ni mzazi, wewe ni mfadhili, wewe ni mshauri, wewe ni baba mzazi katika tasnia na maisha yangu kwa ujumla. Akamaliza hapa chini kwa kusema kwamba asante sana Mheshimiwa Diamond Platinumz, Mwenyezi Mungu azidi kukubariki na kukupa maisha marefu na kuahidi kwamba sitakuangusha. Mimi Baba Levo, mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huo ni ujumbe ambao Baba Levo ameweza kuandika kuelekea kwa Diamond Platinumz. Unaweza ukajaribu kuona hapo jinsi ambavyo ameweza kumpa cheo cha juu kabisa, cheo kikubwa Diamond Platinumz kama baba mlezi, lakini pia mshauri wake na kila kitu, akikiri kwamba Diamond Platinumz ndio alikuwa kama vile funguo ya yeye kuweza kufikia mafanikio ambayo sasa hivi ameweza kuyafikia. Ukiachana na kwamba pia wale ambao wamekuwa wakimsupport kwa maana fans wake kwenye swala la mziki na vitu kama hivyo wameplay part kubwa sana, lakini amempa Diamond kipaumbele na kusema kwamba bila Lukuga huenda yeye asingekuwa pale ambapo tunamuona. Of course ni maneno fulani hivi ya faraja, lakini pia ameonyesha kwamba ni mtu wa shukrani sana, kwa sababu pengine bila Diamond kweli Baba Levo asingekuwa pale, na naamini wengi pia tulikuwa hatumjui Baba Levo sana mpaka pale ambapo alikuja kuingia pale Wasafi, na mwisho wa siku wengi tukawa tunamfahamu Baba Levo kupitia kwa Diamond Platinumz. So ameamua kurudisha fadhila kwa namna hiyo hapo hivi. Tunafahamu pia Diamond Platinumz ameamua kurudi kutoka Dubai ambako alikuwepo kwa muda sasa. Yote ni kwa sababu Baba Levo alikuwa amemuomba kwamba okay, ukiwa kama bosi wangu, ukiwa kama baba yangu na ukiwa kama mshauri wangu na mlezi, na kuomba kwa heshima na taadhima, njoo uchukue nafasi ya wazazi, usimame mbele yangu ukishuhudia uapisho wangu bungeni jijini Dodoma. Na hicho ndicho ambacho Diamond Platinumz akaona sio kesi bwana, acha aweze kukifanya. And of course mimi nimependa, licha ya kwamba kuna mambo mengine ambayo yanaweza yakawa hayako sawa, lakini tukitafsiri kwa ujumbe tu ambao yeye Baba Levo ameweza kuandika kuelekea kwa bosi wake, ni heshima fulani ambayo kuna watu itabidi wajifunze pale ambapo wanakuwa wanafikia hatua fulani, wawakumbuke na kuwashukuru wale ambao waliweza kuwasimamia na kuwapigania na kufikia ile level ambayo wanakuwa wamefikia kwa wakati huo. So Baba Levo amefanya kitu poa sana ambacho mimi naamini kabisa kwamba kwa mtu ambaye atafikiria mara mbili mara tatu ataamini kabisa kwamba Baba Levo amefanya uungwana kuweza kumpongeza Diamond. Lakini pia tukirudi kwa upande tu wa Diamond mwenyewe ni kwamba siku zote alichokifanya ndicho kile ambacho moyo wake ulivyo. Yani kiufupi tumeweza kuona mara kadhaa, japo kila mmoja na mapungufu yake of course, ila tukirejea kwenye swala la kuwa na moyo safi, kuwasaidia wale watu wake wa karibu ambao wamekuwa akiishi nao vizuri, Diamond Platinumz hajawahi kuwa na moyo wa kinyongo kwa wasanii wake ambao wamekuwa chini yake kwa muda mrefu zaidi. So ameamua kufanya kama vile ni kawaida yake ambavyo amekuwa akifanya. Mimi naamini mashabiki pia mnaweza mkawa mmeweza kutafakari na kufikiria kuhusiana na huu ujumbe ambao Baba Levo ameweza kuandika kuelekea kwa Lukuga ama Diamond Platinumz. So unadhani kwamba hiki ambacho ameweza kukiandika Baba Levo, especially kumpa Diamond cheo cha kuwa kama vile mzazi, kuwa kama baba, unadhani kwamba amefanya sahihi au unaona kwamba kuna namna fulani hivi kama anakuwa anawaondolea heshima wazazi wake, especially baba yake ambaye nafasi yake ya kuwa baba inasimama pale pale? Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho Baba Levo ameweza kukiandika? Tuambie kwenye comment section, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates.